Ni katika uzinduzi wa mradi wa Smart Meter Project uliohudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Mombasa na kuongozwa na gavana wa kaunti hiyo Abdulswamad Nassir. Gavana huyo akitumia fursa hiyo kuwaahidi wenyeji wa Mombasa kuwa mradi huo utafika katika maeneo yote ya kaunti ya Mombasa. Amesisitiza kuwa kupitia programu hiyo kila mteja atakuwa analipa malipo ya maji ambayo ametumia peke yake, tofauti na hapo awali ambapo wakati mwingine wakazi walilazimika kulipa pesa zaidi ya walivyotumia maji.
Hii program itaendelea na ifike katika Mombasa nzima. Kile ambacho kwamba tunafanya, zile mita za zamani ambazo zilikuwa zikifika pale, nyingine zina kutu, nyingine unasikia ya kwa ile mita unapatiwa bill that is an assumption, yani unaangaliwa, unaambiwa ya kwa wewe vile ulivyo ulitumia pesa kadhaa, yote yatakuwa hakuna tena. Sasa utalipa vile ambavyo kwamba unatumia, na hata haina haja tena mambo ya sijui kupiga foleni, sijui kufanya nini. Ukilipa unalipa kupitia kwa simu yako, na ukishamaliza kulipa automatically inaweza kufunguka na maji yaweze kuingia katika majumba yenu.
Emily Achieng ambaye ni kiongozi katika sekta ya maji na usafi wa mazingira amesema kuwa mradi huu mpya wa Smart Meter Project utasaidia wateja kujua jinsi au kiwango cha maji wanachokitumia kwa kila siku. Aidha, amesema kuwa iwapo kasoro itatokea, wanaweza kubaini kasoro hiyo wakiwa kwenye ofisi zao na kufanya marekebisho haraka iwezekanavyo.
Mradi wenyewe tayari tulikuwa tumeuzungumzia hapo nyuma, ni wa kubadilisha zile mita nzee, tupeane hizi mita mpya ambazo ni teknolojia ya kisasa ambayo itakuruhusu wewe kama customer unaweza kupata reading yako kwa kila siku, ili unajua mwisho wa mwezi unatarajia kulipa pesa ngapi. Si hiyo ni vizuri? Na pia tunasema hizi mita zinakuja na ile inaitwa leak detectors katika ile infrastructure yetu ya maji. Wakati kutakuwa pipe imepasuka mahali ama kuna shida mahali, tukiwa kwa ofisi tunaweza kudetect shida iko wapi, na tuko na timu zetu standby ambazo zitakuwa zinazunguka kuhakikisha kuwa tunasuluhisha katika muda mfupi kabisa.
Aidha, viongozi na wakazi wa eneo hilo la Changamwe wameshukuru uongozi wa gavana wa kaunti ya Mombasa kwa kuwapelekea mradi huo na kazi nzuri anayoifanya.
Sisi kama watu wa Changamwe tunashukuru kwa kuwa tunakuona wazi unaipenda Changamwe yetu. Ni juzi juzi tu ulikuwa ndani ya Changamwe katika masuala ya maendeleo, na haijapita muda tena bwana gavana, leo tena pia tuko Changamwe kwa ajili ya maendeleo. Sisi tunashukuru na tuna imani ya kuwa kura zetu hazijapotea kwa sababu umejionyesha wazi kuwa utafanya maendeleo ndani ya Mombasa.
Immaculate Karimi, Undugu TV.